Feisal msimu uliopita alikuwa mchezaji wa Young Africans. Lingekuwa jambo la ajabu na jambo la hovyo kama klabu ikumbuke msimu wake wa kihistoria alafu hujalitaja tukio la Feisal. Tungeonekana watu wa ajabu sana. Ni mchezaji ambaye alikuwa muhimu kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kuondoka kwake kulikuwa kuna impact kwenye kikosi chetu. Mmewasikia wachezaji wenyewe walivyoongea, mmemsikia meneja alivyoelezea hali ya kambi ilivyokuwa. Ni ishara kwamba tulikava yale matukio yote muhimu. Kwa hiyo hata watu ambao walikuwa wanatamani kusikia upande wa Young Africans, upande wa wachezaji wenzao kuhusu sakata la Feisal, leo wamejibiwa na wamesikia players wakiongea nini kilitokea wakati Feisal anaondoka.
Licha ya furaha yote nje, afisa habari unaonekana ulikuwa ukiumiza kichwa uje na nini ili kesho watu wakuelewe kwenye masuala mbalimbali ya Young Africans. Kiasi gani ilikupa muda ama nguvu kutumia ili kuweza kukamilisha jambo hili?
Ilikuwa ngumu kwenye utekelezaji wake kwa sababu lazima kufanya kazi usiku na mchana kuweza kuitimiza. Nakumbuka documentary hii pia kwenye final yake iliingia pia kwenye ile wiki ya wananchi kama mnakumbuka. Watu wengi wakasema afisa habari haionekani, promotion imekuwa ndogo na nini, lakini nafikiri wanaweza wakaona tulikuwa tuna vitu vingi tunavifanya kwa wakati mmoja. Kazini, mchana unakuwa kazini, usiku unakuwa kwenye issue ya kisha documentary inakwenda kukamilika. Kwa hiyo ni wiki ambayo kwa kwenye final production yake ikatuchukua muda mwingi, wakati mwingi kuweza kuiandaa, na ninaamini ugumu ulikuwa pale, lakini kwenye idea tunao viongozi ambao ni wabunifu walikuwa wanatugia mawazo, tunao wadau tofauti tofauti ambao walikuwa wanatugia mawazo, na tunaamini tumefanya kitu kizuri ambacho kitakwenda kuingia kwenye historia ya klabu yetu.
Mpaka hivi sasa unadhani ni kwa asilimia ngapi umetimiza ama mmetimiza ile haja ya mashabiki kujua yale ambayo yalikuwa yakiendelea kwa kambi kwa msimu wa 2022/23?
Mimi hapa sitaki kujipakulia minyama, ndio maana nimewaita wa ndugu zangu waandishi wa habari, wako hapa wachambuzi nguli, wako wadau mbalimbali, yuko Maboko hapa. Mimi ili kazi yangu niipime, nitaanza kupata maoni yenu. Nataka kesho nione watu wakiamka wanaandika, nisikie maoni tofauti tofauti. Sitaki kuamini kwamba tumepatia kwa 100%. Naamini ni kazi iliyofanywa na binadamu, kwa hiyo kuna mahala pa kuimprove. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, toeni maoni yenu, yawe maoni ambayo kwa next season yaweze sio tu kutusaidia sisi, lakini hata klabu nyingine zitaka kuandaa documentary zione wapi tunaweza kuanzia kwa maoni ambayo mtakatoa. Kwa hiyo mimi siwezi kuipima kazi yangu mwenyewe, nitasubiri maoni ya Watanzania, maoni yenu waandishi, tuweze kujua tumefanya kazi nzuri kwa kiwango kipi.
Ni jambo ambalo litakuwa endelevu.
Bila shaka ni jambo litakuwa endelevu, na tayari rais wetu ametuambia msimu unaokuja pia, bila kujali nini kitatokea, tutengeneze documentary nyingine. Unajua watu wana perception kwamba documentary ni kwa ajili ya mafanikio tu. Sisi tumeanzia kwa sababu ilikuwa msimu wetu wa mafanikio, lakini sasa hivi nimewambia ukienda Netflix kuna documentary ya Sunderland Till I Die. Hawakuwa wanachukua kombe ile documentary ile, ilikuwa ni documentary ambayo wameshuka daraja. Kwa hiyo na hata ukitazama sio kwamba walishuka daraja wakapanda daraja, walishuka daraja wakashuka tena daraja kwenye ile documentary. Kwa hiyo documentary is not about achievement, it's about day to day activities za club ambazo wanachama mara nyingi wanazimiss kukiona, hata nyinyi waandishi kuna moment na miss kuzisikia kwa club. Kwa hiyo vitu kama hivi vinakwenda kuwafungulia vitu vingi na vinatoa elimu kubwa pia kwa mashabiki wetu.
Kikosi cha Yanga sasa kipo Tanga. Nyinyi maandalizi yenu sasa kwa ajili ya kuelekea kule Tanga kwenye ngao ya jamii?
Tanga sisi tuna mchezo mgumu mmoja tu Maboko. Tuna mchezo mgumu dhidi ya Azam FC. Na hii nawaambia hapa, atakayeshinda mechi ya Yanga na Azam bila shaka huyo ndo bingwa wa ngao ya jamii. Azam wana timu nzuri, Young Africans tuna timu nzuri. Tunakwenda kukutana na timu nzuri mbili. Hao wengine hawa Simba na Singida wamesajili vizuri, lakini bado timu yao pango pakavu, muda wote unatia mchuzi, mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo nikitazama Azam nafikiri ndio mechi ambayo sisi na ugumu wetu. Ndio maana tutacheza mechi yetu Jumatano, tutapambana, tukishinda hapo wananchi wajiandae kwa paredi. Tutarudi Dar es Salaam kwa paredi lingine. Na sasa hivi tumechange mfumo. Nataka tupige na paredi mwanzoni kabisa kutoka Tanga. Tupige paredi wa Tanga turudi Dar.
Sasa sambamba na hilo, nadhani baada ya kutoka Tanga tarehe 20 mwezi huu wa 8 imeandaliwa tayari, ratiba imetoka kwamba mtapokea wageni kutoka Djibouti. Ninyi kama ninyi Yanga African imejiandaaje kwa ajili ya Cup ya Champions League ya?
Yes. Hii ni taarifa ambayo tumeipandisha leo kwenye application yetu. Mchezo wetu wa kwanza na wa pili wa mechi za Champions League dhidi ya Asas zitapigwa Dar es Salaam na zitapigwa kwenye uwanja wa Azam Complex. Tutakwenda kucheza pale michezo yote miwili tarehe 20 na tarehe 26 kama sijakosea. Kwa hiyo niwaambie wanachama, mashabiki wa Young Africans, nimeona maoni yao, wanafikiri hii ni mechi rahisi, lakini kiukweli hakuna mechi rahisi kwenye Champions League. Tunataka tukaanze vizuri, na kuanza vizuri Ni twende kwa wingi Azam Complex, tukajae pale, ujumbe ufike kwamba Young Africans safari hii tunaitaka group stage kwanza ya Champions League tuweze kuweka heshima yetu maeneo haya.
Kufanikiwa kuona mafanikio ambao wao watakuwa nayo. Sasa sisi ndio tutasema kwamba sisi enzi zetu tulifika kwenye historia hii. Kwa hiyo wenyewe wataendelea kuiona milele na milele. Ujue sisi Yanga ni kama timu za Uingereza. Ujue kwamba mambo kama haya alitengeneza Tottenham kama sikosei. Tottenham alitengeneza, alafu alikuja akatengeneza na timu gani ilitengeneza ile pale, ilikuwa kama so Norwich, sikumbuki vizuri. Kwa hiyo Yanga tumeingia kwenye historia ya dunia, ambapo kwamba ni mpaka sasa hivi Yanga imeingia kwenye historia ya dunia ya Isa, na ndio tumeingia katika historia ya dunia ya kuhifadhi vitu vya kumbukumbu ambavyo watoto wetu watakuja kuviangalia. Kwa mimi nachokiomba ni kwamba ni kitu kimoja, nawapongeza viongozi wa Yanga na usifu uongozi, hasa Engineer Hersi ni mtu ambaye ni mtundu sana katika maisha yake.
Kitu gani ambacho kimekuvutia, kipande gani hasa ambacho umekitazama kwenye documentary ya leo kimekuvutia au kimekuibua hisia zako wewe kama shabiki wa Yanga?
Kwa kweli kitu ambacho kimeniibua hisia zangu kwa yenye ile tukio ni ile mechi ya fainali. Unajua ukiangalia mambo wanaowafanya Waarabu, alafu sisi tukifanya kidogo tu tutashangaa faini.
Ila nyinyi?
Yaani wao wakifanya ni sherehe wanapongezwa, ila sisi tukifanya faini. Kwa hiyo mimi nachoomba kitu kimoja, kuanzia sasa hivi inabidi tuvae uhusika yani uhusika wa roho mbaya, kwamba tutakapoingia kwenye masuala ya klabu bingwa, yani napofikia historia ya kusema kwamba Yanga inakutana na mtu fulani, yani tunaomba atusamee.
Imejaa. Kata kwanza. Kata kwanza hutaweza kurekodi. Imejaa, itasimama njiani. Haifiki nakwambia.
Baada ya hapa sasa kutazama documentary leo, safari inaelekea Tanga kule.
Sababu ilishanifanyia hivyo zamani.
Azam huyo hapo.
Nataka nipunguze video.
Mnatoboa kwenye ule mfupa wa Azam FC?
Mimi nachokiongea ni kitu kimoja. Katika maisha Yanga huaga hayajawahi kushindwa kitu. Ni tulishai kumpiga goli 3 mechi iliyopita. Na nasema kwamba kitu kingine tena. Finali tumempiga. Nasema tena. Ameulilia mfupa, lazima tu kwamba utamrudia mwenyewe. Kwamba ule ni wembe. Yanga ni wembe. Yaani ukiulilia unakukata. Kwa hiyo sasa kama ameulilia, baada angemwacha mtu ambaye anaulilia uchukue, lakini anaulilia wembe.
Naye alikuwa anaulilia huyo.
Sasa kuna mtu alikuwa anaulilia wembe. Kuna mtu au kuna mtu ambaye juzi alikuwa na kitchen party yake. Kwa sababu kuna watu walifanya kitchen party. Kwa sababu unapokuwa na sherehe alafu una kombe, una medali, ni sawa na kitchen party ambapo kwamba unafanya sherehe alafu bila mwanaume akiwepo pale. Ambapo kwamba mama mwenyewe kwanza katika yani ndio maana kwamba kama mmemsikia ALI Kamwe akasema historia yao ni fupi. Mpaka mama kaamua kuongezea ya Yanga kwamba jamani tunaomba mfike historia kama ya Yanga walivyofika finali. Sijajua walijisikiaje pale katika nafsi zao. Ila kama kwa sababu wana roho ngumu, lazima waseme kwamba bwana, ila mama katuchoma. Ila lakini kwamba ngoja tuvumilie tu. Wanajipoza na machungu ya mama ambao kwamba yani pale wamechomwa. Alafu na kitu kingine nawaambia kwamba kitu kimoja, siku zote unaambiwa, walisema kwamba wamemwita rais, lakini sisi tunasema kwamba Ikulu ni mahala patakatifu. Yaani pale wanaingia watakatifu. Ikulu ni mahala patakatifu. Mama kasema kwamba wananchi ni watu ambao kwamba ni watu ambao kwamba ni watakatifu, waje Ikulu. Ila hawa wauni tutakutana mtaani.
Bana, kila la heri bana.
Amina, amina.
Kingine ambacho bana mzee utakuwa.